Roho Mtakatifu, tuangaze toka mbingu, roho zetu kwa mwanga.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Novena Roho Mtakatifu siku ya tano. Roho Mtakatifu anawatakasa waamini. Walio wa Mungu hutafuta yaliyo ya Mungu, na wale walio wa dunia hutafuta yaliyo ya dunia. Ni mauti kutosheka na mambo yaliyo ya dunia. Uzima na faraja ya kweli hupatikana katika mambo yaliyo ya Mungu. Kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi kutenda lolote jema. Kuweza kwetu kwatoka kwa Mungu, kwatoka kwake yeye anayetupa kujua, kupenda na kutenda. Mtu anapotenda dhambi hawezi kuongoka ila kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndiye yeye anayempa mkosefu neema ya kutambua ubaya wa kosa lake na kuamua kuliacha. Ndiye anayempa mkosefu kutambua uzuri wa neema aliyoipoteza na kumrudishia neema hiyo. Ndiye anayempa nguvu za kudumisha neema hiyo na kuiongeza. Isitoshe, Roho Mtakatifu ndiye anayemwezesha mtu kuwa na maendeleo katika fadhila na utakatifu. Ndiye anayemjalia imani iliyo msingi wa maisha ya Kikristo. Ndiye anayetujalia akili ya kushika mafumbo ya dini yetu na kuishi imani yetu mpaka kufa. Lakini imani peke yake haitoshi mtu aokoke. Imani pasipo matendo haifai kitu. Imani bila matendo imekufa. Roho Mtakatifu anamwezesha mtu kumwamini Mungu na kumpenda kuliko vitu vyote na kumpenda jirani kama kujipenda mwenyewe. Ndiyo maana Roho Mtakatifu huitwa chanzo cha matendo yetu yote yaliyo mema. Basi tunapo tafakari siku ya leo ya novena, ikiwa ni siku ya tano, tutaendelea kumwomba Roho Mtakatifu ili aweze kutakasa mioyo yetu na kutufanya kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Tuketi tupate kutafakari Zaburi.
Mvua ya neema. Urithi wako ulipochoka ulitia nguvu, kabila yako ilifanya kao lake huko. E Mungu, kwa wema wako uliwaruzuku walioonewa. Na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, kutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako ee Bwana.
Siku ile Yesu aliinua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu. Nami nimekutukuzwa ndani yao, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Neno la Bwana. Kristo aliye kuhani mkuu anasema anawaombea wafuasi walioitikia jina lake. Kuhani mkuu ana kazi kuu mbili. Kristo ni kuhani. Kazi ya kwanza ni kutoa sadaka kwa ajili ya wakosefu, na kazi ya pili ni kuombea watu wake. Hizo ni kazi kuu mbili za kuhani. Kristo mwenyewe baadaye atatoa sadaka ya kifo chake, lakini maneno haya ameyasema kabla hajafa, na anasema anawaombea wafuasi wake ambao bado wanaendelea kuishi hapa duniani. Ukuhani wa Kristo haupo kwa ajili ya Kristo, ukuhani wake upo kwa ajili yetu sisi. Roho Mtakatifu ametufanya sote kuwa makuhani kwa njia ya ubatizo wetu, ili tupate kuunganika na Kristo na kuwa kweli wana wa Mungu. Na tunapofanywa makuhani kwa njia ya ubatizo, hilo kwa ujumla ni tendo la utakaso. Tunatakaswa na kuwa watoto wa Mungu kwa kuondolewa dhambi ya asili. Roho Mtakatifu tunayemngojea kwa matumaini anakuja kutakasa mioyo ya waamini wote, ili sote kwa pamoja tuweze kuwa na hadhi ya kujiita makuhani kwa njia ya Yesu Kristo. Katika kanisa Katoliki kuna makuhani wa aina mbili. Kuna makuhani wa huduma Na kuna makuhani kwa ujumla. Ukiacha makuhani wa huduma kwa maana ya maaskofu, mapadre na mashemasi, lakini sote hapa sisi ni makuhani kwa ujumla. Ndiyo maana tunaweza kuingia ndani ya nyumba ya Mungu na kushiriki maadhimisho yote ya sakramenti. Asiye kuhani hawezi kushiriki adhimisho lolote la sakramenti. Tunamwomba Roho Mtakatifu katika Pentekoste inayokuja ili aweze kutakasa zaidi mioyo yetu na kutufanya kuwa wangojezi wema wa neema yake ijayo. Ndugu zangu wapendwa, basi tusimame tumwombe Roho Mtakatifu aitakase mioyo yetu sisi waamini wake, atuzidishie imani, atuwezeshe kutenda matendo yaliyojaa imani. Ewe Roho Mtakatifu, utudumishie imani, uyatakase mawazo ya mioyo yetu, yafuate daima maongozi yako na amri zako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uzigeuze nia zetu zipate kumwelekea daima Mungu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwafariji wale walio wagonjwa, uwajalie afya rohoni na mwili, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wasaidie yatima, wajane na wote walioachwa, wasikose kupata siku kwa siku mahitaji yao ya lazima, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wajalie wale wote walio walegevu na wakosefu neema ya kuongoka na kurejea hima katika imani ya upendo wako, e Bwana. Tuombe. E Bwana Mungu wetu, tunakuomba neema ya Roho Mtakatifu ituangaze akili na mioyo yetu na kutujaza nguvu ya upendo wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Twendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.